Naam, Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki siku ya leo kwenye mazishi ya baba mzazi wa msanii Meja Kunta, kama unavyomuona hapo kwenye video ikimuonesha akishiriki kwa utaratibu mzuri kabisa, na alivyomaliza akaenda kumfariji pia na kumpa pole Meja Kunta, jambo ambalo limewavutia watu wengi sana. Kimsingi ukiangalia namna ambavyo amefanya jambo na ameonyesha upendo wa hali ya juu sana. Lakini kiukweli nitumie wasaa huu kuwapongeza wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Singeli pia, lakini pia waigizaji, watu maarufu wote ambao walijitokeza siku ya leo kama sehemu ya kumtia moyo na kumfariji mfiwa Meja Kunta. Ukiangalia kiukweli siku ya leo watu wamejitokeza kwa wingi sana. Yaani kiukweli hatuwezi tukaongea kwa ubaya, lakini inadhihirisha ni namna gani Meja Kunta alikuwa na mahusiano mazuri sana na wasanii wenzake. Ndio maana ukiangalia msanii kama Dvoice amekuwa bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka mwisho yani wa tukio zima la mazishi, akimfariji, akimuonesha ni namna gani anamtia moyo, kumpa maneno ambayo katika namna moja au nyingine yanaweza akampunguza huzuni kwa uchache. Sasa Alikiba baada ya kufika pale, kiukweli watu wengi kwanza walionesha namna ambavyo waliheshimu uwepo wake pale, lakini pia hata wasanii wengine pia nimeona wamefurahi, wamesalimiana naye, wamempa mkono kuonesha kuwa wamethamini pia uwepo wake msanii Alikiba pale. Sasa maswali ni je, wasanii wengine labda ambao huenda hawajafika, mimi naye hatujui, huenda wamempa pole kwa njia ya simu, wamemtumia jumbe mbalimbali, lakini kitu pekee ninachoweza kujua na kusema ni kwamba wasanii wana ushirikiano mkubwa sana linapokuja swala zito kama hili la kuona mwenzao amepata shida, amefiwa na mzazi, na kama tunavyoona wanajitokeza kuonesha upendo na tabasamu kwa mfiwa pia. Sasa ni jambo zuri kiukweli ambalo mimi binafsi limenivutia, nimeona nizungumze hapa. Una maoni gani kuhusiana na hii situation nzima ambayo imetokea siku ya leo kwenye mazishi ya baba wa msanii Meja Kunta? Toa maoni yako hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Bounce.